Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumeamua kusogezea exclusive interview na baba wa mcheza soka mahiri ambaye tumemuona bwana kwenye video ya Nay wa Mitego. Huyu tunayemuona hapa ni MZEE Abdul, lakini pia anaweza nikasema ni baba ambaye ametumika kwenye moja ya video ya Nay wa Mitego ambayo imetoka jana kama sikosei. Ni ngoma nzuri, ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la Mshua. Mshua akacheza pati yake, lakini kuna vitu ambavyo vimeonekana mule ndani kama haviko sawa hivi. Nikaamua nimsake baba nizungumze naye. Mbona kama hivi vya humu ndani vinamdisi mtu, vinamzungumzia mtu. Niko na MZEE Abdul, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia tutafahamu ukaribu wake na Nay wa Mitego mpaka hivi sasa umekaaje. Kutokea kwenye video ya Nay sio mchezo. Alafu nikumbushe kitu kimoja. Kuna watu wanasemaga Nay wa Mitego ni mkorofi sana, lakini na surprise kumuona baba yuko ndani kwenye ile video. Baba, heshima yako.
Asante za kazi.
Salama mzima?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na wakati.
Okay. Ni kitambo tangu mwezi wa Ramadhani baba yangu tulivyokuja kufuturu hapa. Na naona mambo yamekuwa mazuri, unazidi kunawili kidogo, mwili unaanza kurudi rudi.
Vitu vya kawaida na kumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine naweza nikasema tumemwona baba kwenye industry ya mziki. Tulimuona baba akiwa kama mwanamuziki naye akiimba, lakini pia kwa sasa hivi tumemuona kama video king katumika kwenye nyimbo fulani. Mziki uko ndani ya damu baba. Na una plani za kuendelea kuwa kwenye mziki?
Unajua mara nyingi nishazungumzia hili swala. Muziki mimi kwa ufupi, yani muziki yani ni vitu ambavyo vya kuwapa support ambao wanatoka au ambao wanajaribu kutoka. Na kitu ambacho wanakuja kunifuata mimi, kitu ambacho kutokana na kuangalia system yao wakifanya kitu fulani, kitu gani kitachowapa support zaidi katika masuala yao jinsi itavyokuwa.
Okay.
Ila mimi sipo katika muziki ile kirasmi, ila kuna watu tu dangu niimbe ile dudu la yuyu wengi kibao, mzee kwa nini umeachia kati, kwa nini usiendelee nini? Lakini nikamwambia mimi nilichukuliwa tu na nikampa mtu supporter, bwana mdogo mmoja anaitwa Sungura. Lakini watu wakaipenda, lakini sikuwa na system au na mzuko wa kusema kweli, wa kusema kwamba niimbe muziki, no.
Okay.
Ila ni vitu ambavyo vipande kama inavyotokea kutoa supporter kwa mtu, basi mimi nakuwa mara nyingi nakuwa nawaachia wazi tu, nakuwa sina kinyongo nao kusema kweli.
Sawa sawa. Ukaribu wa MZEE Abdul na Nay wa Mitego umekaje?
Karibu MZEE Abdul na Abdul Mitego ni mwanangu, na kama wanavyokuja wengine, ila alikaa akatoa pande yake, akatoa ratiba zake, akaangalia yeye mpangilio wake alivyoupanga, akaona nani anafaa. Wazee wako wengi. Mimi naona kwanza kanipa heshima, nimeshukuru kuja kuniita, kanisikiliza kazi yake, nikamwambia haina matatizo, tutafanya kazi. Nimefanya naye kazi kusema kweli, kama mlivyoiona, hata ikubali haikubali, hata ikataa, basi yeye kila mtu na wazo lake. Huwezi ukafanya ukajisifia umefanya kitu kizuri afu kumbe kuna mwingine anakuwa hajakielewa.
Okay. Ni Nay mwenyewe ndo alikupigia wewe kuingia kwenye hii ngoma ama ilikuwaje?
Anipigia mwenyewe kusema kweli, tumeongea naye siku tatu kabla, kama siku tatu au kitu kama wiki, tunapiga story, mzee bwana, tutaongea, ndio kuna watu watakuja kuchukua. Na issue yangu fulani kidogo, nikamwambia mimi na matatizo, haina matatizo mwanangu, wewe njoo. Kama kuna issue aina yote usiogope, mimi faza yako, njoo tu, usio na matatizo yote. Na jinsi wanavyomsimulia yule bwana na jinsi nilivyoenda kuja kuongea naye tofauti jinsi ilivyo kusema kweli.
Okay.
Sasa sijaelewa kaficha makucha au vipi, lakini ni mtu fresh aliyotulia, ni mtoto mtiifu aliofundishwa na wazazi, anaelewa umuhimu wa mkubwa na mdogo.
Okay. Ulipata nafasi ya kuisikiliza nyimbo kabla ya kuingia kwenye ile video ama na ulipoisikiliza ulijua kabisa kwamba hapa nitaenda kucheza hivi na hivi na hivi, ama ni wao wenyewe walikupangia ucheze vile ambavyo ulionekana kwenye ile video?
Yaani nyimbo mimi nilikuwa nishaijua mwanzo mpaka mwisho, mwisho wake mimi nikacheka, lakini nilijua kwamba kitatokea tofauti na watu wengine jinsi watavyofikiria. Lakini kutokana nikasema hebu na nyie kupanga ratiba yenu, mwisho wake ikatokea vile vile. Lakini katika ratiba ilivyotokea na katika jinsi ilivyokuwa, nimeona vitu ambavyo ni vya kawaida, ni ambavyo vinavyotokea sana katika dunia tunayokuwa nayo sasa hivi.
Okay.
Na sio kwa mwanamke wala sio kwa mwanamume, ni vitu ambavyo vinavyotokea na mtu anaweza akatoa support kubwa kama mzazi kwa baba kwa mtoto wako, afu baadaye aje akatokea tofauti, ikatokea mwisho wake kuja kushangaa kaona bora imetokea hivi, bora imekuwa hivi.
Ni vitu ambavyo vinavyotokea, sio kwa watu wengine na imani ilivyoimbwa ile nyimbo watakuwa wenye fikira potovu au mtu mwingine katika wazo lake tofauti. Unajua mtu anaweza kaongea neno mtu mwingine akafikira kama unatukana au unatoa mfano wa matusi, kumbe ni fikira yake na wazo lake. Ila ile nyimbo imewalenga watu wengi tu, kwa mzazi wa kike na mzazi wa kiume, na ni vitu ambavyo vinavyofanyika, vinavyotokea, ya sio kwa mtu mwingine ambaye anavyofikiria tofauti. Lakini mimi sijakataza ambao watafikiria tofauti na mawazo yao, ila mimi kama mimi na autism yangu na fikira zangu nimeingia katika kukubali ile sehemu, nilijua kitu gani nachokifanya kusema kweli.
Okay.
Ya.
Mara ya kwanza sasa unaambiwa baba wewe unaenda kufanya hiki na hiki na hiki. Ilikuwaje hiyo siku ambayo ndo unataka sasa kwenda kushuti? Ilikuwaje?
Vitu vya kawaida tumeshavizoea, vitu vya kawaida havikuwa na usumbufu aina yote kwangu.
Okay.
Ya.
Na Nay alikuwepo pembeni. Mkao unamwambia mwanangu hicho tunachokifanya ni sawa ama hamkupiga piga story hiyo siku ambayo mlikuwa mnaenda kushuti?
Yaani hatupiga story aina yote. Mimi niliambiwa tuacheke nyimbo, baada ya kumaliza kazi tukaja tukaonana, mimi alikuwa na shughuli zake. Nilivyosikia na mimi nilivyokuwa nafanya ni vitu vya kawaida. Naona haina kasoro aina yote kwa sababu inafundisha jamii ambao wengi natokea system hizo. Sio kwa mtu mwingine ambaye anawaza tofauti, yani kwa fikra zake, na kila mtu ana fikra zake na mawazo yake. Lakini inafundisha, inatokea kwa wengi tu. Wapo wengi wanaofanya hivyo. Mimi nadhani niongee tu ki tofauti, inawezekana mtu akawa anafikiria tofauti. Kuna mwingine labda anaweza akasema kalengwa Nasibu.
Okay.
Nasibu inawezekana labda hajalengwa yeye. Kuna wengine nao wana uwezo kama Nasibu. Na wapo wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wanasaidiwa, wanatokea kupata, afu baadaye inakuja mtu anaongea tofauti, anaboronga tofauti. Sasa nani inakuja na swala kwamba mtu unamkuta mgonjwa anaumwa, unamsaidia, afu baadaye kashapona, ukimwambia usifanye hili, anakuambia kwa nini wewe, mimi nilikwambia unisaidie, kwa nini usingeniacha nife tu? Ni vitu ambavyo vya kawaida. Kwa hiyo kwa ufupi tumeelezea yani jinsi ilivyo kijinsia inavyotakiwa mtu kama mtu anayekuthamini basi aliyokufanyia shughuli ya katika maisha yako basi naye jaribu kumthamini.
Okay.
Yeah, sio kwa Nasibu tu kama watu wengine wanavyofikiria au kama wanavyofikiria kalengwa mtu fulani. Hii haijatajwa mtu jina wala hajatumika mtu jina wala haikuwa na mazumuni ya mtu fulani ndio kalengiwa ile swala. Tumefanya kama mziki na mimi nimeingia kwenye vipande kama vya mziki. Ni hivyo, naomba wasifikirie tofauti.
No.
Na ni vitu vya mziki tu.
Sawa sawa. Ila kwenye ile story ambayo imetengenezwa kwenye ile ngoma ya Mshua ya Nay, baba umeigiza kitu ambacho umeshawahi kukipitia kwenye maisha yako. Ulijisikiaje kufanya maigizo ya kitu ambacho tayari ushakipitia, kukataliwa na mtoto, mtoto kumshukuru mama baada ya kushukuru wewe, ikiwa wewe ndio mtu ambaye unasaka kila kitu?
Mimi na imani sijawahi kukataliwa na Nasibu. Na Nasibu hajawahi kunitolea kauli kama mimi sio babake.
Okay.
Ila mimi nilikuwa na complain tu na mama yake katika masuala.
Okay.
Mimi sijawahi kumsikia Nasibu atamki kama yeye. Kuniambia mwenyewe live kabisa wewe MZEE Abdul sio.
Baba.
Mimi na paka kesho na kesho kutwa hata nikiingia kaburini najua Nasibu ni mwanangu. Mimi sasa sometimes mwenyewe nikitokea shida ndogo ndogo kuna uwezekano naweza nikaongea naye tukaenda sawa vile vile. Mimi na imani Nasibu ni mtoto wangu, Kundalini ni mtoto wangu. Masuala yanatokea tu mengine ya kifamilia. Ilitokea kwa upande wa mama. Mama ndo alitamka mwenyewe kwenye studio na akazungumza vitu ambavyo na kusema kwamba mimi sio mzazi wake. Alisema mimi ni baba mlezi, sikuwa na Nasibu katika malezi. Nilipata na mshangao, sikuongea lolote kwa sababu mama ndo alizungumza na yeye ndio mhusika, nikakaa kimya. Lakini mimi sikuwahi kumsikia Nasibu azungumze neno kama hilo. Ndio maana mpaka leo Nasibu anatumia jina langu, anatumia Nasibu Abdu Juma Isaac. Yani ndio mimi MZEE Abdul Abdu Juma Isaac. Yani na lile swala sio kwamba mimi nimelipitia ni kihivyo. Na sio mimi peke yangu, ndio maana mimi nikalikubali kuingia katika ile platform ambayo nilopata pale. Kuna wengi wanapitia vile vitu.
Okay.
Yaani mimi nimechukua kama hata kama nitakuwa nimepitia basi itakuwa ni mfano mmoja wapo, na mimi hata mimi nimejaribu kuwaelimisha wengine kwamba kuna hivi vitu vina uwezo wa kutokea kwa mtu aina aina yote. Sio lazima kwa mimi au kuna Nasibu. Ila kwa mtu mwenye akili yake na kila mtu na wazo lake ana uwezo wa kufikiria tofauti anavyofikiria yeye mwenyewe. Yeah.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wamekuja na comment kuhusiana na ile ngoma.
Mzee Abduli, wasanii wengi wamekuwa wakiimba nyimbo ambazo zinamsifia mama. Nani kama mama, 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 zimekuwa nyingi sana. Hii ya Nay wa Mitego kutoa nyimbo ambayo inamshukuru baba kwa mchango wake, imekuwa ni nyimbo ambayo pia inawakumbusha watu kwamba tunavyomsifia mama tusimsahau baba. Baba ana mchango mkubwa sana. Wewe ni kitu gani ambacho Kwanza nataka kujua unahisi wakina baba kwenye jamii walisahaulika sana, ndio sababu ya Nay wa Mitego kuimba nyimbo ya namna hiyo?
Hilo swali zuri zuri sana ulivyozungumza. Unajua baba mara nyingi anakuwa mtafutaji. Kama mimi nimeona mimi ninavyoenda kushuti kwamba naenda kubeba zege. Mara nyingi mama ndo anakuwa anashinda na mtoto nyumbani. Lakini ukija kuangalia baba ni mtu ambaye ndo anakuwa kama mafuta katika nyumba. Au baba ndo anakuwa kama kibiriti cha kuwasha moto katika familia. Sasa baba mara nyingi anakuwa anasahaulika kutokana na muda mwingi huwa anatumia nje kwa kusupply ya maisha yake ya kifamilia nyumbani. Wapate vipi au wa enjoy vipi. Ndio maana hata muda ambaye katika hekta yangu pale nilioifanya, yani ni baada ya kukaribishwa chakula mimi nikiwa na njaa, lakini nilisema kwamba nyie kuleni, mimi ni mkila nyinyi familia yangu, mimi nishajisikia nimeshiba, niko safi. Yaani ni vitu vingi vinavyotokea hivi. Sasa kutokana na mtu aoni mbali na ajui kitu gani kinachotokea, anaona karibu, ndio maana anakuwa mama wa karibu. Kutokana na kila muda anakuwa na yule mtu akiwa naye. Mimi nadhani hata mifugo, kama unakuwa na yule mtu mifugo yako, ukiwa na yule mtu ambaye kila time na mifugo yako, basi inakuwa inakuzoea, lakini hawajui ile mifugo, hawajui kama wao walinunuliwa na nani mpaka akaekwa ndani pale. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani baba ana umuhimu sana. Tusipende sana kumsahau baba. Baba ana umuhimu, baba ana support, baba ana tafu, baba ndo anafanya hata mama atulie, mtoto asibemeneke au mtoto asende tofauti na kifamilia kwenye nyumba. Yeah.
Inavyoanza video unakaribishwa chakula, njoo tule, chakula kinatosha, lakini babu unasema hapana, kuleni nyinyi, mkila nyinyi mimi safi, nakuwa na amani kwa sababu familia yangu imefanya nini, imekula. Mama akasema kwa hiyo umekula ulikotoka, basi kama hutaki kula usituangalie. Baadhi ya watu ni kama wamepinga, wamesema hapa mbona kama amezidisha, kwamba mama anaonekana kama ana roho fulani ya ukaksi kwamba okay, hutaki kula basi hebu geuka usituangalie, angalia kwingine. Hili unaweza ukalielezea vipi Mzee Abdul?
Ile mimi nimeipenda. Mimi nimeipenda. Mama pale alizungumza tu kwa sababu kama naye aliingiza penzi kwangu mimi, na muda mwingine mtu anaweza kufanya kitu afu ukarudisha na imani. Akaona kwa nini usile? Akaja akaingiza na wivu akasema basi huko ulipotoka umekula. Lakini mimi kutokana nimeona kile chakula kinawatosha wao, nikasema kwamba mkishakula familia yangu mimi nafsi yangu imeridhika. Ndio maana hata baadaye pale nikawa napiga miayo pembeni. Nilivumilia ili nafsi yangu na familia yangu warizike na kile nilichokipata mimi katika utafutaji wangu. Ya baada ya kubeba zege nini. Ya.
Lakini licha ya wewe kufanya mambo kama hayo, lakini baadaye mtoto anakuja kusema namshukuru sana mtu ambaye amesaidia kwa kiwango kikubwa mimi kufikia hapa ni mama yangu mzazi, hakuna kama mama. Unawaambia nini vijana ambao wamekuwa wakiegemea upande wa mama mama mama, wanasahau kiurahisi mchango wa baba, wamekuwa wakiegemea kwenye upande wa mama? Hili unalipi la kuambia vijana Mzee Abdul?
Mimi naona ndo ili naona kama mtu ataisikiliza ile nyimbo vizuri itakuwa ni fundisho. Tusijaribu sana kuwasahau sana kina baba. Na imani mara nyingi watu kutokana na kila muda umeona mama, umeona mama, elewa kwamba baba utoka asubuhi uje kumuona kwako na kwa dharura, anakuhangaikia wewe, anafanya nyumba iwe nzuri pale nyumbani mpaka unamuona mama wewe kwamba ana uhakika. Angalia mifano kama mama anatoka anakuwa apati support kwa baba, mfano anauza mboga mboga au anakuwa anafanya shule aina yote, unaweza ukamuona mama kwa wakati? Hutaweza kumuona kwa mama anahangaika. Ukimwona mama anakaa kwa wakati nyumbani, basi ujue mzee anahangaika, mzee anafight. Usipende kuja kumnani, kuja kumsahau sana baba. Baba wanasahaulika sana, ndio maana nyimbo nyingi kila mtu mama mama mama. Baba anakuwa na umuhimu. Baba ana umuhimu sana, baba ana kila kitu kwenye nyumba. Baba ndo anafanyisha ufunguo wa nyumba ionekane ni nani anayefanya katika survival ya maisha. Mimi naomba tu mwe mnamthamini sana baba. Baba ana uwezo wake, baba ana power yake, baba ana heshima yake ya kupewa. Basi tumweke naye nafasi ya baba, naye awe kama baba. Tusipende sana kumsahau baba. Baba kila kitu ya.
Sawa. Unahisi mama anaweza kawa ni sababu ya mtoto kumsahau baba?
Ya itatokana na unajua hiyo inakuja na vipi? Mama anapokuwa amkumbushi mtoto baba, au amkumbushi mama mtoto faida ya baba au umuhimu wa baba, mtoto huwa anajisahau sana. Mimi na imani utakuta mzazi mwingine yote kama babake karudi kazini afu hajamkuta hajalala, lazima ataambia simama kama mke baba. Andaa kitu fulani mwekee babako. Fanya kitu. Kuna kina mama wapo wenye busara, wenye fikra zao, wenye mawazo, wanaelewa baba ana umuhimu gani. Lakini kuna hapo kina mama, yani wapo wanawalisha watoto sumu bila sababu aina yote, na mtoto kwa sababu anakaa na mama sasa 24 haelewi pale kwa muda ule kwa nini anakaa na mama, basi mtoto anakuwa analifuatilisha lile swala kwa sababu yule ndio mfungaji wake, ndio anayemfuga pale, kwa hiyo lazima amthamini. Lakini akimfundisha baba katoka, mpokee baba kitu fulani, baba kampe baba maji kitu fulani. Sasa mwendo na ule wa mama anajua kwamba baba kumbe humu ndani ana umuhimu aina gani. Lakini wakati mama unapoanza kumlisha mtoto simu, hapo unadhania mtoto ataelewa umuhimu wa baba? Mimi naomba hata kina mama nao wengine wawe wana fikra na mawazo ya kuwafundisha watoto wao sio kuwapenda baba au kuwafanyisha watoto wao wamheshimie baba, awe kama nani baba, ili heshima yake endelee kuwa baba kama baba. Yeah.
Sawa. Tuliona nyimbo ya Christian Bella na Ommy Dimpoz alisema nani kama mama, na ilifanya vizuri sana. Lakini pia wasanii wengi, Kayumba pia alitoa nyimbo ya kumsifia mama. Si Kayumba tu, ni wasanii wengi sana ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakitoa nyimbo mbalimbali za kuwapongeza wakina mama na kuwasifia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiki ambacho amekifanya Nay wa Mitego, yeye kaangalia upande wa pili wa baba, kaamua aimbe nyimbo ya kumpa nguvu baba na kumshukuru kwa mchango wake katika familia. Una kitu gani cha kumwambia Nay wa Mitego?
Kwanza mimi namshukuru kaka, kaumiza kichwa, kaka akajua kitu gani cha kufanya. Mimi na imani anaelewa umuhimu wa baba. Kama anaelewa umuhimu wa baba ndio maana akaamua kufanya kitu fulani. Huwezi ukafanya kitu kwamba ukijui umuhimu wake. Au huwezi ukafunga mwezi wa Ramadhani kama utakuwa uamini unapata thawabu na kumwabudu Mwenyezi Mungu wako. Kwa hiyo alijua kwamba kuna watu wawili, baba na mama, na aliamua kufanya hicho. Kwanza mimi nampa hongera sana. Na kitu kupa wazo la kuja kunipa mtu kama mimi na mimi mwenyewe nikiwa kama baba. Na inawezekana tatu kama walivyozungumza kuna vitu nilivipitia katika humo ndani. Itakuwa fundisho kwa watu wengine waelewe kwamba baba ana umuhimu gani. Mimi nimeona kitu ambacho kizuri na wengine tufuatilie tujue baba ana umuhimu gani, na kina mama wenye sifa tofauti za kumfanyisha mtoto asimuone baba ana maana aina yote. Tuziache hizo tabia. Tujaribu mara nyingi mtoto wewe ukiwa kama mama ujaribu kumforce sana umuelewe baba ana umuhimu gani katika familia. Yeah.
Sawa. Kwenye baadhi ya mitandao kumekuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakiifanya. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Kwa nini ukienda kijijini unakuta hii nyumba ya bibi fulani, hii nyumba ya bibi fulani, hii nyumba ya bibi fulani. Unakuta kina babu wengi walishafanya nini? Walitangulia mbele za haki. Wengine wakasema sababu ambayo inamfanya baba hawai kufariki au hawai kuaga dunia ni kwa sababu watoto wanakuwa wako mbali naye. Umeshiriki kwenye nyimbo ya Nay wa Mitego ambayo inaitwa Mshua, inatoa pongezi kwa baba na kumshukuru. Mtazamo wako katika hili jambo la kwamba mzazi wa kiume anavyosahaulika na watoto wake inampa stress na kumpelekea kuwahi kufariki mapema, huu mtazamo wako ukoje?
Mimi naona tu kama swali linajirudia. Mimi nasema tu kwamba wajaribu sana na watoto nao kujiongeza wenyewe. Waelewe kuna umuhimu gani katika upande mbili. Wapo baba mradi baba, wapo na baba bora, na kuna hapo mradi mama na hapo kuna mama bora. Kuna mama nao vile vile wanakuwa na system tofauti za ajabu ajabu, na wapo kina baba nao wana system za ajabu ajabu. Sasa kama utakuwa mtoto utakosa kumbukumbu au kujicontrol mwenyewe, uelewe kwamba mpaka ulipofikia wewe, mpaka unakuwa unakuja kumkuta baba bado yuko na mama, afu unakuja tena unakuta kufanya mambo tofauti, unakuja kuambiwa nawe bado unaweka kichwani. Mimi naona hili swala wawe tekea wajinani sana. Na kitu kibaya, narudia tena, sumu. Sumu ndio inafanyisha mtoto kuelewa au asielewe. Narudia tena kusema kina mama, msifanye vitu kama hivyo. Yani, kwa kusema kweli inakuwa sio ungwana, sio ungwana kwa binadamu sana kusema kweli.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Baba, kwenye hii ngoma watu walikuwa wana judge. Wanasema mbona kama kuna kipindi Diamond na Nay wa Mitego walikuwa watu wa karibu sana. Kwa nini kaamua kukutumia wewe kwenye hii ngoma? Kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao wamepitia yale maisha na ndio maana akakutumia. Lakini pia kwenye hili haoni kama Nay anaweza karibu wake na Diamond?
Amna ile kazi. Bwana mimi na Nasibu tunaenda sawa, tunakwenda tunaenda sawa na familia ya Nasibu wote mpaka mama Nasibu tunaenda sawa. Hii ni kazi. Hii kama ni hekta, kitu ambacho kilichofanyika kimefanyika, na kama utampata ambaye aliopitia kile kitu, picha inazidi kuwa nzuri zaidi. Ni hekta, ni kazi, ni fundisho kwa wengine vinawatokea kitu kama hichi. Mimi naona haina tatizo kwa sababu hata Nasibu mwenyewe alifanya na Mitego hiyo, walifanya mambo za kufanya kazi zao. Naona pale alikutokea neno lote la matusi zaidi ya kufundisha ambao wajao nao wenye matatizo ya kupata na kwa sababu wazazi wa kiume wasijiboteke sana kwa upande wa kina mama, wasipende sana kuwasikiza kina mama zao wakipewa sumu ambazo akitia mwenyewe akiwa na uwezo wa kufikiria baba alikuwa na uwezo gani ananisaidia, alikuwa anasaidia vipi kifamilia. Mimi na imani kwamba kulikuwa hamna tatizo, hamna tusi iliyotumika, ni zaidi kuelimisha ambao hata nao wengine wanaishi kwenye wazazi wao wawili, si likatokea neno kama hilo litokea. Yeah.
Sasa lakini Sama na Nasibu usingemfahamu Nay wa Mitego. Basi na Nasibu usingemfahamu Nay wa Mitego. Nay na Nasibu walikuwa watu wa karibu sana, walikuwa na urafiki nadhani hapo mwanzo. Na hii urafiki wao ndio ulipelekea wewe kumfahamu Nay na kuwa karibu naye na kuzungumza naye mawili matatu. Kwenye hili huoni kama kuna uvunja labda ukaribu wao na nini?
Kwanza Nasibu bila mimi asingemfahamu wa Mitego, au Nasibu bila mimi asingekuwa star.
Okay.
Kwa sababu yeye kabla hajazaliwa mimi nilikuwa star vile vile.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pilika zangu mimi na mama yake tukaja akalelewa, Mwenyezi Mungu akamjalia naye akawa vile, ndio kawapata kuwajua wao.
Okay.
Kwa hiyo inapaswa hata mimi kwanza nishukuriwe kwa bidii na mambo yangu mengine ya kiundani kifamilia mjui, mara nyingi mtu akipata ndio mnakuwa mnaelewa Tanzania. Sisi tumefanya bidii sana vile vile. Tusiongelee sana kama tukarudi kwamba kusema katika ile nyimbo tumemuingilia yeye. Narudia kusema kwamba hata sisi tuna umuhimu katika ile nyimbo ya muhusu, tumeimba kutokana na wengine nao ambao wanaikuja wanaipata kipato, wasipende kudharau wazazi, hasa akiwepo mmoja wapo wa kiume. Naye ana umuhimu, ana faida katika mawasiliano ya kimaisha na mama. Sipende ubavu mmoja ukalala ubavu mmoja afu ubavu mmoja ukawa hauna maana katika maisha. Inakuwa si haki kusema kweli kwa wazazi wawili. Kama unatenda haki, tenda haki. Kuna watoto wengine wapo wanatenda haki kwa wazazi wao wote. Nadhani tunawaona. Ya, kama kutupa watoto wako, hata kina mama wanatupa watoto. Ya, usizanie baba tu, wapo wanatupa watoto wanawaweka sehemu tofauti, au mtu anaenda anamwachia mtoto bibi yake au shangazi yake, anajua anapokwenda huko. Mtoto akishakuwa ndio inakuwa matatizo kama hayo. Kwa hiyo haina haja ya kuwazungumzia tukamuingizia Nasibu ili swala zaidi. Mimi niliimba, nimeingia kwenye kipande kwa kufundisha jamii ambao waliokuwepo wengine wenye kipindi kama hicho wanachokifanya, sio kwa kimempanda mtu fulani kwa kusema hili swala kwa sababu kimempitia ndio kaamua kufanya hivyo. Sikuwa na wazo hilo kusema kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Nini mtazamo wako kwenye hili? Mtoto ama binti ama kijana aliyelelewa kuwa respected sana au kuwashukuru sana wale ambao wanawazungu upande wa mama. Yaani mtu ambaye anamuona masaa 24 mama. Nini mtazamo wako kwa upande kama huu?
Mtazamo ndio huo, unakuwa uzoefu mwingi. Yaani upande wa mama anapokaa masaa 24 kwa mtoto. Hata kama mimi nitatoka huko, kama mama hana mazoea kumpa mtoto wake, baba huyo kaja na kitu fulani pokea. Kama mimi nikimwambia mtoto wale, akitokea mama akimwambia usile, mtoto hawezi akala. Kwa sababu inakuja nini? Hana mazoea kukaa na baba muda wote. Lakini kama mimi nitatokea na kitu nimekibeba nikimpa mtoto kula, atamwambia chukua baba yako akupa kula. Kashapata mazoea ya kujua huyu ni baba yangu, ana umuhimu kwangu. Ndio maana nazungumza kwamba vile vile hata kina mama nao tufundishe watoto wetu kumjua baba kwa ukaribu zaidi. Tusiwape sumu ambayo haina umuhimu katika maisha.
Sawa sawa. Neno moja kwa wale ambao wamefikiria vibaya kutokana na ile video ambayo wameitoa Nay.
Wasifikirie vibaya. Ile ni kazi na fundisho kwa wengine linatokea kama wale. Mimi Nasibu bado niko naye, Kwendani niko naye, familia ya Sanura niko nayo. Mimi ndugu zangu, watoto wangu, jamaa zangu wa karibu, hawajanitupa angalau mimi ameniita kwamba ni baba mlezi.
Sijawatoa lile neno kwa kusema mazingatio ambayo yaliyotokea katika pilika zetu za kimaisha katika mimi na Nasibu. Ni nyimbo ambayo inafundisha jamii na wengine wajao ili wajifundishe wajue kitu gani. Sisi ni mfano wa kioo cha jamii, ikabidi utoe kitu ambacho kinafundisha hata wajao wengine.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Baba, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia asante kwa kutoa funzo kwa wale ambao wanatutazama sasa hivi. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.